Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Nelly Deborah na mambo ya nyakati za mwisho, na ninatumai mahali popote ulipo unanifuatilia, Mungu akubariki sana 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 kwa kuweza kujitolea na pia kusacrifice muda wako pamoja na kuweza kujitolea ili kuweza kusikiza somo hili. Kwa kweli nimekuwa nikisoma Biblia na nilipofika mahali niliweza kupata ili somo ambalo nataka nishare na nyinyi, na hapo na hapo niliweza kukatisha kusoma Biblia, nikasema kwamba wacha niweze kuweza kurekodi ili somo ili pia nanyi mkaweze kushiriki kulisikia. Kwa hivyo somo letu la leo tunaweza kwenda kuguzia makosa ambayo watumishi wa Mungu wanayafanya. Na ninaposema watumishi wa Mungu si wachungaji tu peke yake, si wote yani kuna wale ambao wanaotumikia mwili wa Kristo na pia sisi kama watoto wa Mungu, kwa sababu sote tumeitwa ili tukamtumikie Mungu kwa njia moja ama namna nyingine, ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na pia ni kwa ajili ya kuzikomboa nafsi. Kwa hivyo kuna makosa ambayo tunayafanya na tumeyapungukia na tunaenda kuyaona katika neno hili. Kwa hivyo kabla sijaenda sana, wacha tuweze kumkabidhi Mungu somo hili na pia tuweze kuomba Roho Mtakatifu atuongoze. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mfalme wa falme na Bwana mabwana, Alfa and Omega, na mwanzo tena mwisho, nikikushukuru nikisema asante kwa wakati na wasaa kama huu Bwana ambao umeweza kutujalia Bwana na hata kutuandalia somo hili ili tukaweza kujifunza na kuona Bwana na kujua mahali ambapo Bwana tumepungukiwa na mahali ambapo tuna madhaifu, ili Baba tukaweze kurekebisha. Baba, ninaomba kibali mbele zako Baba ni kwa ajili ya neno hili, nikiomba Bwana mwongozo wa Roho Mtakatifu aniongoze kwa maarifa na hekima yako Bwana. Mimi ni chombo tu Baba, ninaomba unitumikie jinsi unavyotaka Bwana, na jinsi neno hili Baba unataka liwafikie wapendwa wako Bwana, ili Baba tukaweze Baba Mungu wangu sote kujifunza Baba na kubadilisha njia zetu Baba na kuyatenda yaliyo makusudi yako Bwana. Na Baba ninaomba pia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu ya neno hili Baba, liwekee ulinzi wa damu yako Yesu Kristo, nguvu zote za giza, mamlaka zote za giza zikapate kushindwa juu ya neno hili. Ninamwombea pia yule ambaye ameweza kujitolea Baba kwa ajili ya kusikiza, ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo Baba, na pia ninaomba umfungue fahamu zake Baba, na umpe uelewa wa kuweza kuelewa neno hili Bwana Mungu wangu na kuweza kujua, ili Bwana akaweze kutengeneza mahali ambapo ameweza kulipungukia. Na Baba zaidi ninakushukuru, ninasema asante, ninaomba Roho Mtakatifu uniongoze hadi nifike tamati, na katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Bwana Mungu nimeweza kuomba na takuamini. Amen. Bwana asifiwe wapendwa. Jinsi nimeweza kusema, tunataka tuone makosa ambayo tunayafanya, na wakati nilikuwa ninasoma I was so surprised. Na nilipokuwa ninasoma hapo na hapo, Roho Mtakatifu akaweza kunifungulia ni kwamba ni makosa ambayo tunayafanya. Hapa tunaona kwamba ni wakati ambapo Yesu aliweza kualikwa kwenye sherehe. Aliweza kualikwa ili kuketi mezani akale chakula, na alialikwa na Mfarisayo. Lakini Yesu alifanya kitu cha busara sana ambacho kilikuwa cha maana sana kwa Mfarisayo na wale ambao walikuwa ni walimu. Unaona, kilikuwa cha busara sana na ni kitu ambacho sisi hatukifanyi. Kwa hivyo wacha utanipa nafasi, wacha niweze kusoma neno na kisha kutokana na hilo neno, na kutokana na neno nitaweza kuelezea, tuingie ndani katika topic yetu ama katika somo letu. Amina. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tunaenda kusoma Luka mlango ni ule wa 11 na tutaanzia mstari wa 37 hadi kukamilisha mpaka muda mstari ule wa 54. Kwa hivyo litakuwa ni hilo tu peke yake ambalo, lakini message yetu iko mahali hapa ambapo tunaenda kuguzia. Kwa hivyo nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema 37 inasema, alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula, akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu kwa sababu hakunawa kabla ya kula. Bwana akamwambia, ninyi Wafarisayo mwasafisha vikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje Si yeye aliyevifanya vya ndani na vya ndani pia? Lakini toeni sadaka zile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa kazi za mnana na mchichi na kila mboga, na huku mwaacha mambo adili ya upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, na kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa mikononi masokoni, na kusalimiwa masokoni. Ole wenu kwa kuwa mnafanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yao hawana habari nayo. Bwana asifiwe. Acha tufike hapo kwanza. Mpendwa, hapa unaona ni Yesu amealikwa na Mfarisayo kwake. Mfarisayo ameandaa chakula na akaweza kuona Yesu, akamwambia njoo, kwa sababu wakati walikuwa wanamuita Rabi, mwalimu, njoo ule chakula kwangu. Na Yesu alipoingia pale, tunapata kwamba alianza kukula chakula, na kuna yule Mfarisayo alispoti Yesu, akamutoa akafanya nini? Akamutoa kasoro ya kwamba anakula bila kunawa. Na pale Yesu alianza kumwambia makosa yake. Alianza kumwelezea juu ya dhambi zake. Alianza kumfunua na kuambia maovu yake wazi Mfarisayo. Na unajua ni Mfarisayo mmoja alimwalika. Mfarisayo kumaanisha kwamba Mafarisayo walikuwa pale. Mafarisayo walikuweko. Na ndio maana walimwalika pale Yesu. So wakawa na lengo, lakini Yesu alipofika pale, Yesu hakuangalia kwamba hapa ni mahali ambapo nimealikwa kwa nyumba ya mtu, nimealikwa kukula chakula cha mtu, kwa hivyo lazima niheshimu, ninyenyekee. Yesu alitenda kazi yake. Alijua alituma kwa ajili ya kuzikomboa nafsi. Alijua lazima akomboe nafsi za Mafarisayo kwa kuwaambia ukweli. Hakujali na kuangalia kile chakula, hakujali ya kwamba alikuwa ni mgeni pale mahali ilikuwa inafaa heshimu mwenye nyumba. Bali Yesu alichofanya, alikuwa anaiangalia, alikuwa anang'ang'ania roho ya Mfarisayo. Ile roho ya Mfarisayo ambayo ilikuwa imepotea. Na Yesu aliweka makosa yake wazi. Kwanza Mfarisayo mwenyewe alijitokea na kuweza kutoa kosa moja la Yesu, lakini Yesu aliweza kufungua na akamwambia makosa yao yote, maovu yote ambayo wanafanya Wafarisayo. Unaona, Yesu alianza kumkosoa. Na je, nilipokuwa ninasoma hili jambo, nilijiuliza Yesu amealikwa kwa nyumba ya mtu ale chakula na anaanza. Lakini hapo Roho Mtakatifu akageuza mawazo yangu mara moja kunionyesha kwamba sisi tunapokaribishwa na watu, tunaacha ile furaha ya kutukaribisha, vile vitu wametuandalia, yale mapokezi wametupa, yanafunika, yanatufanya tunafunikia uovu wa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai unanielewa. Utapata ya kwamba mchungaji, umealika mchungaji kwa nyumba yako. Amekuja kwa nyumba, mchungaji ameona uovu, lakini kwa yale makaribisho umemkaribisha, kwa yale mapokezi umempokea nayo, umempa chakula, labda amekuja kwako amekaa kama wiki moja, unampikia, unampa vyakula vyote asubuhi, mchana, jioni, una make sure, alafu baadaye unampatia zawadi, unaenda. Ule mchungaji ataamua kunyamazia uovu wako. Atanyamazia uovu wake kwa sababu ya vitu vile ambavyo umemfanyia nini. Ataangalia ile furaha umempatia, aseme ya kwamba siwezi mkasirisha huyu, vile amenikaribisha hivi, na vitu vyote ambavyo amenifanyia hivi, nikianza kumwambia hili na hile, ataanza kukasirika, hata atachukua hizi zawadi zake. Hayo ndio makosa ambayo sisi tunafanya. Yesu hakuangalia yale makaribisho. Yesu hakuangalia yale mapokezi. Yesu hakuangalia vile vyakula. Yesu hakuangalia nimekaribishwa nyumbani pa mtu. Yesu alisema, nilitumwa na Baba. Nilitumwa kwa ajili ya Mafarisayo.
Na sitawacha wakaweze kufunikia, wakaweze kufanya nini? Sitawacha vyakula, mapokezi ya kule kunikaribisha, walinikaribisha, kunifanya ninyamazie maovu yao. Yesu aliyafungua maovu ya Mafarisayo machoni pao, katika nyumba yao, mezani pao. Bwana asifiwe. Mchungaji amealikwa kwa kanisa lingine, amefika kwa lile kanisa, Mungu amemfungua macho kuona uovu wa mahali pale, lakini kwa sababu ya mapokezi aliyopokelewa pale kanisani, kwa sababu ya zile zawadi amepatiwa pale kanisani, ataamua kufunikia maovu ya kanisa lile, awache zile nafsi na zile roho zipotee kwa sababu ya ule wema waliomfanyia, kwa sababu ya yale yote aliyofanyia, kwa sababu ya vyakula wamemwandalia. Tumeacha vitu vya mwili kututenga na kazi ya Mungu. Tumekosa kuwa mwaminifu wa Mungu kwa sababu ya vitu vya mwili. Yesu aliamua kama ni chakula chako uchukue, kama ni kunirusha nje ya nyumba yako nirushe, kama ni kunitaka kunipigia kwa nyumba yako unipige, lakini nakuambia ukweli. Bwana asifiwe. Akasema nakuambia ukweli. Aliwaambia Mafarisayo, aliwageuza nje na ndani na kuambia maovu yao yote. Hakujali ni nini kingine watanifanyia, niko hapa. Je, si anaweza kuchukua hata upanga ndani ya chumba aje anikatakate? Yesu hakujali, hakuangalia what will be the repercussion ya hatua yake. Alijua mimi nafanya kazi ya Mungu, mimi nafanya kazi ya Baba alinituma. Alinituma kwa ajili ya hizi roho, na alijua kwamba Mfarisayo atakasirika, lakini mwisho wa siku akiwa wa masikio ataipuka na afanye nini? Aiokoe roho yake. Hilo ndilo lilikuwa. Na hili jambo sio tu watumishi wa Mungu, sisi wengine wetu tunaweza kualikwa mahali na marafiki na watu wa ukoo na watu wa familia. Kila wakati tunanyamazia maovu yao kwa sababu ya mapokezi, kwa sababu tuko kwao, kwa sababu wametupa mahali pa kulala, wametupa chakula, wametupokea, kwa sababu ya vile vitu ambavyo wametupatia vya kimwili vinafanya sisi tunambetray Yesu. Tunasema kwamba Yesu, songa mbali, huu ni wakati wa mimi kusherekea. Utapata kwamba hata katika yale masherekeo utapata pale hata wataleta kitu ambacho unajua tu ni dhambi, lakini kwako utacheka tu na ukiendelea. Wataleta sherehe, nyimbo za kidunia, wanaanza kucheza nyimbo za kidunia hizi, lakini tutanyamazia, tunazidi tu kukaa pale. Alafu mwisho sisi tunasema kwamba sisi tutaenda kutubu. Je, na wale ambao wamewacha wapotee? Sisi tunasema kwamba tukishatoka pale tunajua kwamba tumefanya dhambi. Sisi tunaenda kujitengeneza, tunatubu. Lakini wale tumewacha wameweza gandami, umetoka pale kabla ya kuambia ukweli. Na ndio maana tunaambia kwamba kuna nafsi na roho zitadaiwa. Damu za watu wengi zitadaiwa juu ya mikono yetu. Bwana asifiwe. Pale kanisani unapata wachungaji wengi wanaficha, wanakosa kuambia wanawake kwamba mapambo haistahili, kushuka nywele, kuvalia longi. Wanakosa kuonya wale ambao wanajua kwamba ni wazinzi. Wanakosa kuonya zile dhambi ambazo Mungu aliyoshaufungua macho wameziona, hata zingine wamezishuhudia. Ananyamaza kwa sababu yule ni mtu ambaye anatoa matoleo yake ni makubwa sana kanisani. Kwa sababu ya matoleo yake wamenyamaza, wameyanyamazia, wamekataa kusema ukweli kwa sababu ya vitu vya mwili. Wamekataa kutangaza ukweli kwa sababu ya vitu vya mwili. Yesu hakuangalia kwamba nilialikwa hapa, niko kwa wenyewe, nimepatiwa chakula, nimepokezwa, wamenipokea vizuri. Yesu hakuangalia vitu kama vile. Alichoiangalia, alikuwa anaangalia ile nafsi na roho za Mafarisayo zilikuwa zimepotea. Alikuwa anaangalia na kwanza Mafarisayo walikuwa wamewekwa viongozi wa watu wengi. Kwa sababu wao wamepotea, walikuwa wanaongoza wengi katika kupotea. Na ikiwa Yesu alichukua hatua ya kuwarekebisha hao, wakirekebika basi watu wengine wangerekebika nao. Bwana asifiwe. Nikiendelea kusoma mstari wa 55, mtu mmoja katika wana wa sheria akamjibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo unatutusi sisi nasi. Akasema, nanyi wana wa sheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha kidole chenu. Ole wenu, kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii na baba zenu ndiyo waliowaua. Basi mwashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliua, nanyi mwajenga maziara. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa misingi kwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni kwamba ikakatwa kwa kizazi hiki. Nakwambia kwamba ikakatwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa maarifa, mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenye hamkuingia na wala waliokuwa wanaingia hammewazuilia. Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakimvizia ili wapate neno lililotoka kinywani mwake. Bwana asifiwe. Hapa tunaona sasa, baada ya yeye wale kusikia, kuna wale wanasheria. Wakati walisikia Yesu akiwatoa kasoro wale Mafarisayo, alisema wakati unafanya nini? Wakati unapo sema hayo, unatushtumu pia na sisi. Unaona? Unatushtumu pia na sisi. Na hapo tena Yesu akaanza kufungua kuhusu wanasheria. Akawaambia maovu yao. Akawaambia vile wanafungia watu milango, wale ambao wanataka kuingia na hata wao hawawezi. Unaona? Yesu tena hakuogopa wanasheria. Aliwaambia ukweli ulioko. Ni mara ngapi sisi tumeogopa wale walio karibu nasi kwa sababu ya vile vitu wanavyotupa, kwa sababu ya ushirikiano tulio nao, kwa sababu ya ukaribu tulio nao, kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanatupa ama misaada ambayo wametupatia. Ni mara ngapi tumeona afadhali sisi, afadhali tuwaheshimu kwa vitu vya dunia hii, lakini roho zao ziweze kupotea. Bwana asifiwe. Tumeogopa kuwaambia ukweli. Tumeogopa kuwaambia ukweli. Na damu zao zitakuja kudaiwa juu ya mikono yetu. Mara ngapi huku kazini tumekutana na wenzetu, tumejua kwamba wanatembea katika uovu, lakini kwa sababu yale mahusiano tulio nao ya karibu, kwa sababu ya kule kushare vile vitu, wakati mwingine mnakuja mnashare lunch, ama wakati mwingine anakununulia lunch, amekuwa mzuri sana, wakati uko chini sana na kuinua, unaona? Unaona, kwa sababu umekosa unamwendea, unaanza kuangalia yale aliyo anakufanyia, unasema usimwambie ukweli, lengo atakasirika, hakukasirikia, hutaki kupoteza urafiki kwa sababu ya kusema ukweli. Afadhali hata tupoteze urafiki lakini tuziokoe nafsi. Yesu alipoteza heshima kwa watu lakini alikuwa anaokoa nafsi. Yesu alipoteza urafiki lakini akawa anaikomboa nafsi. Tunapata hata ilifika mahali ndugu zake nao walianza kumbeba vibaya, lakini hakuliangalia lile. Aliangalia ni nafsi za watu nilikuwa naangalia. Yesu alipokuja hapa hakutaka kujua ni nani awe na mamlaka ya aina gani. Alijua mimi ninacho, nimetumwa kwa ajili ya roho. Alijua mwili. Yesu kila kitu alipokuwa anasema alikuwa anavunja mwili, lakini anauokoa roho. Alikuwa anavunja mwili, lakini anaikomboa roho. Kwa sababu wakati alikuwa anasema mwili ulikuwa unaumia. Mwili ulikuwa unaumia, lakini roho ilikuwa inakombolewa. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuiga, tufuate nyayo za Yesu. Tusiangalie ushirikiano tulio nao utufanye tusiambie watu kweli. Tuziangalie nafsi, tuziangalie roho, tusiangalie urafiki, tusiangalie vitu, tusiangalie zawadi, tusiangalie mahusiano, tuangalie zile roho. Unajua, niseme Yesu aliwapenda Wafarisayo sana na walimu wa sheria na hawa walimu wa sheria na wanasheria. Yesu aliwapenda. Na ndio maana alitaka hata wakipoteza hivi vyote ambavyo walikuwa na vitafuta hapa duniani. Kwa sababu utapata kwamba Mafarisayo walikuwa wanatafuta heshima masokoni, kwenye masinagogi na hata masokoni, wasalimiwe kwa heshima, wainamiwe, hao walimu wa sheria ndio hivyo. Sasa Yesu alitaka hata wakipoteza hivi, lakini wasipoteze ufalme wa mbinguni. Roho zao zisipotee. Hata wakikosa kuinamiwa, lakini roho zao zisipotee. Hilo ndilo jambo inafaa tu, yani inafaa tuwe na same feelings ambayo Yesu alikuwa nayo. Inafaa tuwe na view kama ile ambayo Yesu alikuwa nayo. Inafaa tuwe na ule moyo ambao Yesu alikuwa nao. Yesu alikuwa na moyo wa upendo. Na hata alipomkaripia mtu na kukemea dhambi, mtu alimuona kama adui, lakini Yesu alikuwa amejaa na upendo juu ya nafsi yake, juu ya roho yake. Hakutaka ipotee, kwa sababu mwili ulikuwa umemfunga katika dhambi na kumfanya kuwa kiburi. So wengi waliona Yesu kuwa adui, lakini Yesu alikuwa ni mkombozi kwao. Alikuwa mkombozi wa nafsi, alikuwa mkombozi wa roho. Na baada tu ya pale msalabani Yesu kufia dhambi zetu, hapo ndipo wengi walikuja kufunguka macho mpaka na sisi leo ya kwamba kweli Yesu hakuwa amechukia mtu, alikuwa anatetea roho zetu. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kutembea katika utaratibu huo ambao Yesu alikuwa, ikiwa tutakuwa na ule utaratibu ambao Yesu alikuwa nao wa kuwapenda ndugu zetu kiasi ya kwamba tuwakaripie kiasi ya kwamba tukemee zile dhambi, tuwaambie ukweli ulioko, watatuchukua kama maadui, watatuchukua kama hatufai. Hata wa nyumbani mwetu, awe ni mume wako, awe ni mke wako, awe ni watoto wako, awe ni wazazi wako, awe ni mjomba, ni shangazi, awe ni jirani yako, awe ni rafiki, awe ni nani pale kazini, wache wakuone kuwa adui, lakini wewe unawapenda na unachotafuta ni roho zao kukombolewa. Bwana asifiwe. Unatafuta roho zao kukombolewa. Hautafuti wakupende, wakuheshimu, uzidi kupokea vitu vya mwili kutoka kwao, lakini wakupende. Yesu hakuzingatia kupokea vitu vya mwili hapa duniani. Hakudhamini yeye kuinamiwa, kushujudiwa. Hakuweza kuthamini ile aweze kukua preserved kiti katika sinagogi akae kama mfalme ainamiwe. Yesu alijua kwamba mimi wataniinamia nikiwa nimekaa katika kiti cha enzi. Hapo ndipo heshima yake itatokea, na hapo ndipo heshima ya Yesu ilipo leo. Lakini hapa duniani alikubali kudharauliwa, alikubali kutemewa mate, alikubali kupigwa, Alikubali kutolewa kasoro, alikubali kudhihakiwa, lakini ndani yake kulikuwa kumejaa upendo juu ya nafsi na roho zetu. Ndani yake kulikuwa kumejaa upendo ambao hakuna mwanadamu angeweza kueleza, ambao tunauona sasa. Lakini wa wakati hakuna mtu angeona upendo wa Yesu. Ndo anauona, ndo sisi tunauona sasa. Saa hizi unapomkaribia mtu hawezi kuona upendo ulio naye kwake. Kile anachoona ni uadui, lakini baadaye atakuja kujua kweli alinipenda. Ndugu zetu hata saa hizi wanagundua upendo wa ndugu zao wapendwa. Tayari walishatolewa hukumu kuzimu. Bwana asifiwe. Walishatolewa hukumu kuzimu. Na makosa hayo yamekuja kwa kutokuwa disobedient, kwa kuignore, ile ignorant, kupuuza ukweli, kwa kutokuamini. Kwa hivyo wapendwa, wakati umefika tubadilike. Mimi na wewe tubadilike, tukaripie wenzetu, tuwaambie ukweli. Na ninajua wakati mwingine mpendwa, inakugharimu courage. Yesu ilimgharimu courage. Tunafaa tuombe Mungu atusaidie. Atusaidie tuwe na ule ujasiri. Ujasiri wa kukaripia dhambi kwa wenzetu. Ujasiri wa kuambia ukweli wetu wenzetu. Kitu kingine ambacho pia kimeweza kuelekeza watu kwa kuto kusema ukweli ni pia imekuwa ni roho ya uoga. Na hiyo roho ya uoga anayeipandikiza ni shetani. Ibilisi ndiye anaipandikiza ili akufanye usiongee. Lakini tukumbuke Biblia inasema kwamba hatukupatiwa roho ya uoga bali tulipatiwa roho ya ujasiri na ya nguvu na ujasiri. Hivyo ndio jambo inafaa tuweze kulifahamu na kulijua. Na pia imefika ni wakati tukose kuwaogopa wanadamu wenzetu, bali tuitende kazi ya Bwana. Yesu hakumwogopa, hakuogopa Wafarisayo, hakuogopa waandishi wale ambao walikuwa ni wana sheria, hakuogopa hata wakina Farao, hakuogopa. Alisema, yeye alikuja alikemea kila mahali. Tunaona pale hata pale alipoingia hekaluni, Yesu aliwafukuza akamwaga kila kitu, akaachilia wale njiwa nini wakaenda, akasema nyumbani mwa baba yangu sio mahali pa wanyang'anyi. Unaona? Yesu alitumia nafasi yake vizuri alipokuwa hapa duniani. Lakini sisi hatuitumikii nafasi yetu na tutadaiwa hizi roho na nafsi. Mungu atusamee na atusaidie sana tukasimame. Biblia inasema ni katika kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 4 inasema kwamba nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana uwezo wa kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye mwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Nami nawaambia mwogopeni huyo. Unaona? Yesu hakuogopa wanadamu ambao wangeweza kuua mwili wake, ambao na tena waliua, lakini hawakuwa na uwezo wa kutenda zaidi ya mwili wake. Na ndio ametuambia sisi tusiogope wanadamu. Wanaweza kuua mwili ndio, lakini hawawezi kutenda zaidi. Lakini ametuambia yule ambaye inafaa tumuogope ni Mungu ambaye ametutuma, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuua mwili na kuiachilia roho yako jehanamu. Huyo ndiye ambaye tumeambiwa tukaweze kumwogopa. Kwa hivyo wapendwa, ni mimi na wewe tutafakari juu ya hili. Kwa sababu mimi nilipokuwa ninasoma hili somo, nimekuwa tu nikisoma Biblia na Roho Mtakatifu. Kwanza mimi unajua nilienda ni kama nilikuwa kama na huyu Yesu sasa umekaribishwa mahali na unaanza tu watu. Lakini hapo Roho Mtakatifu akacorrect mawazo yangu. Na hapo nikasema sitachukua muda mwingine tena.
Nikaweza kusema niandae hili somo ili sote tuweze kujifunza. Kwa hivyo ni mimi na wewe tutafakari kwa hili. Tutafakari ni roho ngapi tumeweza kupoteza kwa sababu tuliangalia vitu vya mwili walivyotupatia, tuliangalia kule kukaribishwa ama kule ukaribu tuliokuwa nao, tumepoteza wengi sana. Na kwa hivyo kabla muda hujakwisha kwetu, tutengeneze. Tumuombe Mungu atupe ujasiri. Ujasiri wa kusimama na kuambia wenzetu ukweli. Ujasiri wa kusimama kila mahali, hatusijali cheo, tusijali madaraka, tusijali aina ni nini ambacho ametupa, bali tusimame tukatende makusudi ya Mungu. Na pia ni kunyenyekea, tuambie Mungu atusamee kwa roho na nafsi zote tuliweza kupoteza kwa kuangalia vitu vya mwili na pia kwa kuweza kusongwa na uoga. Kwa hivyo mpendwa, hili ndilo somo ambalo Roho Mtakatifu ameniongoza siku ya leo tuweze kushare, tujifunze, na pia nami nimejifunza, na pia natumai nawe pia umejifunza. Mungu akubariki sana. Nikuombe uweze kushare, kusubscribe ili tunaporusha, Roho Mtakatifu anapozidi kunifungulia zaidi, ninaweza kushare nanyi na pia nanyi mnashare na wenzenu. Mbarikiwe sana, Mungu akubariki sana, na naomba ulinzi wa damu yako Yesu, damu ya Yesu Kristo juu yako na familia yako. Amina. Shalom.